Mpenzi mtazamaji wa Sege Media, leo kwenye pita pita zetu tupo nchini Burundi, tunakutanana na Belami, tukasema hata isiwe noma, acha tuikae naye fasi tuongee mawili kutokana na mziki wake, vile vile na maisha yake ya kawaida. Belami Muka, inakuwaje mzee?
Ah, sawa.
Kwa nini kwanza uliamuaga kukata Belami Muka?
Mie nilikataka Belami Muka juu kufupisha jina yangu kwanza, ipashi kuwa ya mrefu. Nilionaga hawezi kuwa ya mrefu. So unajua ile Belami Muka ni Belami Mkandama. Ile Muka ni Mkandama.
Muka Mukandama, okay.
Sasa nikakataka Mkandama nikaweka Muka juu isikuwa ya mrefu sana.
Okay.
So nikafanya hivyo kwa sababu ya kufupisha tu.
Kufupisha maana ukutakage iendelee kuwa Mkandama ukakata Muka.
Yeah. Yeah, hivyo.
Okay. Belami, hivi kwa saa hii tukikamata miaka yenyewe ushakuwa nayo muziki wa pale nyumbani Uvira, na tusisemi kama uko msanii wa Uvira, tuko msanii wa Kongo, wa Sud Kivu, Kivu zote na Kongo nzima, na tuseme tukamate popote pale, sababu unafanya Kibembe na wa diaspora wanakufuata, unafanya vile vile na hizi zetu za kawaida hizi za wasanii wengine maprofane, na management yenyewe unatumika nayo ni Didas. Eske hakuna siku yenyewe ushakaamua kusema ba gisi nishatumika na Didas siku za mingi, niachane na Didas nifanye na ba manager wengine?
Bo. Unajua kuachana na management yako nayo inakuwa kutokana na ushawishi wa kitu kingine. Unasikia? Sasa wewe kama una ushawishi wa kitu kenye kinapaswa kia kuprove kia kusababisha wewe utoke, pourquoi uachane na management yako? Haiwezi.
Muka Belami. Bon, tukikamata tukiangalia ku macaption zako za Facebook, unazoea jiita Chris Brown wa Babembe. Pourquoi uliamuaka unamuaka kujiita Chris Brown wa Babembe?
Donc mimi najitaka vile juu ya kuwa parmi ya watu wenye wananiambia naimbaka mzuri, donc mimi njo tegemeo, donc niko tuseme Chris Brown ya wapo. Donc parce que Chris Brown ni msanii mkubwa, ni tegemeo wa Amerika. Donc mingi wanafanya vile kama tegemeo wa Babembe. Unasikia? So na aussi na nakuaga mshabiki wake sana mimi. Wa Chris Brown.
Manake unakutana kwanza kwa shabiki wa Chris Brown. Maana unamchukuliaga Chris Brown ndo msanii wa kwanza mdunia tuseme.
So, Dunia kabisa hakuna wa kupingana naye. Kwa sio dunia, kwenye sayari zote hizo.
Kisha Babembe usi banakazia wanasema Chris Brown ndo msanii mkubwa.
Nani ni vile sijui kama kinapingana na kinapingika.
Yaani wewe tukienda mu question ya Kibembe unawapiga wale akina Sadibaba, akina na selon wewe kwanza.
Hiyo sasa ni wewe selo wewe. Selo mimi siwapigi. Siwapigi, ni maneno ya watu.
Sasa wewe unajiita wewe ndo numero 1.
Chris Bo, unajua nini? Kila mtu kivyake anajionaka vile gisi yeko. Lakini haiko ndio kusema huko vile gisi unasema wewe. Gisi wewe unaweza jiona, haiko ndio gisi mwingine anakuona. Kwanza wewe kila mtu anakuwa anaongelea pare yake yeye.
Donc wewe kupare yako wewe ndo Chris Brown, kisha Babembe bakakia kazi yao na kusema ni Belami tu ndo Chris Brown.
Wakazia. Yeah, sasa sijui wenda ni mashabiki wangu juu kila mtu unajua love ya shabiki bwana. Anaongelea venye anajisikia. Unasikia unaona unajisikia yani njoo vile. Hivyo na inakupatia nguvu wewe za kufanya you know. Ya vile.
Au jina Chris Brown ilitokanaga wakati sababu tukikamata zamani kuko wale walikuwa wanasema mwenye alimtoa Belami ni Mr. Gave. Juu ile kutoka ulitokaga ndo wakafika wanasema tegisi huyu anatoka hivi anapaswa tu kuwa na hiyo jina Chris Brown.
Hapana. Hapana hata. Unajua nini? Hata mkwe mfamilia, afu mko unafanya kazi moja. Lakini hiyo kazi sio kazi yenu. Mfano mnasajiliwa fasi mfamilia. Unaelewa? Mfano tuseme hata mfano wa mpira. Mko familia, mfano kaka petit na frere na grand frere yake. Mko mtimu moja. Kila mtu anapendaga afanye kushinda hata grand frere yake au petit frere yake.
Okay.
Jue nini? Asifiwe yeye. Unasikia?
Manake wewe gisi ulitumikaka na Gave ulitakaka ufanye weye ya zaidi umgonge.
Yaani mimi ni kweli njoo gisi vinakuwaka.
Bon, tunaachana na ile mba legende ya Uvira. Huko msanii wa Uvira tuseme ni msanii wa popote, sasa nimaliza sema. Mba legende ya Uvira ni msanii gani mwenye hauyafanyaka naye lakini unawazaka kufanya naye siku moja?
Na legende ya Uvira. Nishafanya na mingi wenye nilikuwa napenda nifanye nao, nishafanya nao. Nishafanya na Shiliani, nishafanya na Gav, nishafanya na Professor Mairo. Ndio wenye mimi naona ba legende wale wenye benye walikuwa wananiingia.
Na kuko wale wengine wale peut-être au kuwasikiaka au soit akina NMK.
Bagansorizo nilibasikia. Nilibasikia.
Ah, ule sikumsikia. Nikia tu sikia kwa watu alikuwa msanii mzuri sana nini na nasikiaga talent yake, ni mkali. Lakini kipindi chake wenda mimi sikuwa nafuatilia muziki yake.
BELAMI MUKA, wakati ulianza kafanya kibembe, kuko msanii wa kibembe mwenye aliweza kukuinspire uanze fanya kibembe au ni wewe peke tu ndo ulijishtuaga ukasema ah, kugisi najua kibembe acha nianze fanya, na ukaanza na vikatiki?
Unajua nilikuwa na ukaribu na Bernard na nani na Sadi. Me kibembe nikifanya juu ya Bernard zaidi. Juu ya Bernard. Ndio chanzo kabisa kufanya nyimbo ya kibembe.
Maana Bernard
Sasa baada ya kufanya nyimbo ya kibembe na nikaifanya mzuri, yeye mwenyewe akasema, ah, mbona unafanya mzuri? Juu niko mbembe, najua kuimba, najua lugha. Unajua nyimbo za kibembe ukijua lugha, hii imeisha hiyo.
Manake mwenye aliweza kukuinspire kufanya kibembe ni Bernard.
Afu uko na talent. Ni Bernard.
Ikakutanana na wewe na uko na talent.
Na niko na talent, vikaingiana vikamatch.
Aha. Sasa mwenye alikushauri yako usikufanya profane.
Profane ndio mimi nilianza nayo depuis zamani. Depuis zamani nilikuwa naimba nyimbo za Profane. Sema ni vile, unajua tena zamani haiwezi kuwa sawa na leo.
Au kuweza kutoka.
Na ilikuwa mambo ya kujitafuta tafuta.
Okay.
Siwezi acha Profane juu ni njo ilikuwa destin yangu. Yeah.
Bo tukikamata miziki za profane zenye ushafanya, uko na au moins 5 chansons. Tunakamata kuko Naola, kuko Sheri, Masheri, kuko Pamela, kuko
Ma chérie. Love pia Zanzibar.
Love hii yenye ulishutia Zanzibar. Nawaza basi ni ine.
Njo za hizo tu. Yeah, hizo.
Après hapo kuko nyimbo gani yenye itatoka ya profane yenye itazima zile zingine zote?
Ziko mingi. Ziko mingi.
Tutajie tu moja yenye yenye juu hapa ni Love ndo ilitoka, yenye itazima,
Sasa ni pia nikiongea hapa kwa naharibisha ramani.
manake ni EP ndo itatoka. Uko na EP yenye utatoa, unaweza tuambia date?
Ni EP. Niko naandaa EP. Si ya préciser date.
Ni siri, ni siri, ni entre mimi na wewe.
Ah, sasa mbele ya kamera. Mbele ya kamera inakuwa siri hiyo tena.
Tutaifanya siri mimi na wewe.
Ah, hapana. Ya sema ni vile tu nakumbusha watu kama niko na prepare EP na itakuwa ni ya moto sana. Iko saa nitakuwa, so unajua mimi napendaga nifanye kitu kikubwa baada ya kingine kikubwa. Yaani nafanya kikubwa ya kufuatia tena kikuwe kikubwa, kenye kitakuwa tena kikuwe kikubwa.
Kikubwa zaidi.
Ya vile.
Bon.
Donc EP itakuwa ya kabambi, sijui kama preparation EP yangu kuko msanii wa Uvira mwenye ashakafanya preparation ya EP yenye niko napenda nifanye.
Yake itakuwa tofauti na zenye zishafanyika.
Itakuwa ya tofauti ya
Bon, courage. Courage aussi ku ushatumika na badirector tofauti tofauti, vile vile na producers tofauti tofauti.
yeah.
Manyimbo zako za mingi mweshazitumika ni Wex.
Yeye ndio anafanya za mingi sana.
Kisha na hapa nyuma ulikuwa unafanya na Bedi, unafanya na Bedi aussi. Tunakamata tu kwanza wale wawili. Ni producer gani mwenye anakuelewaka sana wakati mko mnatumika naye kati ya Bedi Best na Wex
Mwenye ananielewaka kwa faso gani? Faso ya kazi au kimaneno kuongea?
ya kazi? Maana saa mko mnatumika, unaweza mwambia tufanye hiki na anafuata huko huko.
Bote wananielewaka. Kote kunielewa, bote wananielewaka ya. So producer mzuri ni mwenye anaelewa msanii.
Nani?
Idea au ukimpatia idea bwana, mimi kwanza hivi tufanye hivi hivi hapa. Anakusikiliza, ikikuwa kali anakuelewa, ya ni kali mnafanya. Kikuwa iko sawa, unajua mstudio hauwezi kufanya tu venye unajisikia tu vyote, lazima kutakuwa kitu fulani kenye utashauriwa kama.
Tunaenda usiku wa director. Ushatumika na ba director tofauti. Tunakamata John Elat, kuko Landry, kuko Logic Jamal, kuko tutakamata baine, kuko Nesbi Bovic. Mwabo wote wa wapi mwenye unaonaka anafanyaka kazi zako na wepesi sana? Mkiingia fasi ni muelewa na kweko sharp kukutumikia na anafanya kweli vyenye ulikuwa navyo besoin.
Mwenye anakuwa shapu unamuelewa sana ni NSB. Ni NSB. Lakini ukubwa si unajua unazidiana. Ukubwa unazidiana. NSB kote kuelewa na anakuwa sharp sana. Yaani ukifanya naye kazi, yaani ni wewe tu unataka itoke siku gani. Mtafanya naye kazi muda wote, yaani nani anasikianaga sana.
Okay.
Ndio kenye mimi nampendaga NSB ya
Nesbi. Bon, Nesbi, chukua sifa zako kutoka kwa Belami. Uko tofauti na Logic Jamal, uko tofauti na
tofauti sana.
Landry, uko tofauti na John Elat.
Tukikamata kungambo ya basanii aussi, ushatumika na Mairo, ushatumika na Shilian, ushatumika na Mr. Gave. Ni msanii gani mwenye ulitumikaga naye ukasema ewa ni huyu jamaa natumika naye ni mwepesi wa ku fanya rythme, wa kufanya melody na ni mwepesi vile vile wa kuelewa chenye unamwambia comme thème na kukifanyia kazi?
Unajua nishafanya na Achille. Achille sikuanza naye project mwanzo mwisho. Nilifanyaga kwangu mie kwanza, nikafanya couplet yangu na chorus. Yeye akakia fanya verse yake ya pili. Nasikia sasa hatukuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka juu tujue vile vyote venye unaniambia pale. Kwa kote yake siwezi jua kuile swali siwezi jibia kuhusiana na Achille.
Okay.
Gave naye vile vile tulifanya naye vile vile cause mimi niliingizaga vyangu naye akakia fanya vyake, kwa siku hata alikuwa akia ku studio anakia fanya anafungula anaingiza vyake, donc kila mtu alikuwa anaingiza vyake, hatukuwa tunakutana hivi tunachangia mawazo pale pale.
Kumda wake mnatumika pamoja.
Mwenye nitaweza sema mwenye najua kiurefu kidogo ni yeye nani, Professor Mairo. Yeye ndio tunakutanaga mu studio kabisa na idea inatoka pale, unakuta kila kitu kienda kwa haraka sana. Mairo kote ile kote unaongelea yeye appreciate kwake. Yeah.
Iko faster.
Congratulations kwa yeah, yeye iko faster kabisa, anapanga melody mu madakika. Pata melody kali kali.
Okay. Mairo, chukua sifa zako. Uko tofauti na Shilian, uko tofauti na Mr.
Yeah.
Gave, japokuwa circumstances zenyewe zilikuwa zinaenda tofauti tofauti na gisi mlitumikaka na Belami.
Yeah.
Belami Muka, tunaenda hapa ni question cha mshabongo kidogo. Ex wako anakuandikia message, anakuambia "I miss you baby", unaweza mjibia nini?
Me too, no?
Ex wako.
Ah, ex, ah no. Ah, ex hapana. Ah, ex hapana.
Sasa utamjibia nini?
Bo, nilikuwa nisha akili ilikuwa naenda. Ex hapana, siwezi mjibia vile. Haitu.
Utamjibia sasa.
I miss you.
Anakuandikia "I miss you baby".
I miss you babe. Ah, pale kwa kujibia ni thanks. Thank you. Thank you.
Thank you. Bon, ça va, ex ungali na bahati kwa Belami. Unaweza andika na bana kujibia faster hiyo thank you. Belami Muka, ndoa ni lini?
Oh, shapu.
Ifale niulize, ni question yenye mimi nilikuwa sina nayo mkichwa. Il faut unijibie.
Eh bana, cha kuzungumzia kwanza
Et d'ailleurs avant ujibie ya ndoa, nilitaka nijue sababu kuna siku nasikiaga wanakuita Baba Chantal. Uko na mtoto au
Unajua mimi na mpenzi.
uko na mtoto au
No, sikiliza sasa. Mimi na mpenzi.
uko na mtoto ni ndio au hapana? Uko na mtoto?
Bo, subiri kwanza nikueleweshe. Alafu nitajibu. Mimi na mpenzi, sawa?
Aha.
Sasa mimi na mpenzi wangu tunazoea mambo ya kuitana Baba Chantal, Mama Chantal. Kwa sababu mamangu ni Chantal. Mamangu mzazi. Sasa tushaga panga paka na mtoto wetu ambaye hajazaliwa jina la Chantal. Tunatabiria kwamba atakuwa mwanamke mtoto wa kwanza. Kwa atakuwa Chantal.
Okay.
Ndio hivyo, yani kila rafiki yangu anajua mimi ni Baba Chantal, demu wangu, mpenzi wangu ni Mama Chantal.
Mama Chantal.
Yeah.
Sasa mwe na Mama Chantal ndoa lini?
Ndoa ni soon, nitajulisha watu tarehe ya kufanya ndoa. Lakini uhakikisho upo kwa sababu kila kitu kimeshapangwa, ndoa inakaribia.
Okay.
Yeah, soon nakaribia kuitwa baba pia. Yeah.
Muka Belami. Uko msanii mzuri. Uko msanii mwenye kwa sasa ushakuwa na historia mzuri mu ville yetu ya Uvira. Mu miaka 2 ya mbele wewe unajiona kuwae tofauti na gisi uko leo?
Miaka 2 mbele najiona kuwa msanii
Kwa msanii gani?
mkubwa tofauti na nilivyo kwa sasa. Kwa sababu mimi ukiangalia historia yangu
Uko na historia ya
ilivyokuwa mwaka jana sio kama na leo. Historia yangu ya sio wanielewa.
Niko nakuelewa.
Paso nilikuwa msanii wangu mwaka jana sio ndio gisi niko. Donc niko naenda napanda.
Niveau kwenda.
Niko natoka niveau, niko naenda niveau par niveau. Unaelewa? Donc namaanisha nini? Hapa kwenye niko siafika.
Siafika hata fasi moja. Na c'est vrai siafika. Tungali wa muziki ya Uvira, bondo wenzangu wananifuatilia hapo, siafika kwenye mimi napenda. Napenda nikuwe naimba fasi kwenye nikifika kweli ni stade ndio iliala, niko naimba manyimbo za tofauti zenye kila mtu atashabikia. Nafika sehemu napanda podium mwana wasanii wakubwa wa kimataifa.
Okay.
Ona ndio niveau niko natafuta. Donc niko na besoin na matarajio miaka 2 utanikumbusha.
Bon, ni mzuri mais mpaka hapa mu miaka yenye ushafanya nawaza uyafanya show yako personnel.
Siafanya juu sipendi kufanya show ya kawaida sawa na zingine. Napenda nifanye show yenye nikifanya show ikuwe ni historia ya show ya msanii wa Uvira mwenye hayafanyaka show ya vile. Ikuwe ndio show ya kwanza yenye inafanyika Muvira. Yaani bako bana konte ile ndio show yenye ilifanyika Muvira ya kwanza.
Okay. Bon, merci beaucoup Belami. Nawaza vingine tukikutanana tutaongea sababu kwa sasa tuko tunaenda tunavumbua vumbua kwenye wasanii weko. Si tuko hapa tulikia kuangalia kwenye wasanii bali mwesi ni bio vya jamii. Si mnajitaga wasanii. Shamwe muliki ba mingi balitoka toka kupale banaacha jamii banakimbia jamii yao. Sasa hatujui tutaangalilia kwa nani na mwendo bio. Merci beaucoup mpenzi mtazamaji wa Sege Media, tulikuwa na Belami Muka na hivi sasa tuko tunajiandaa kwenda kukutana na wasanii tofauti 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 tofauti. Mengine tutawajuza. Asanteni sana, msikose kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye, ciao.